Mimi ni Charles Kangwana, mkaaji wa Nakuru. Naongea kimataifa pia kuhusu nchi yangu. Ni leo naenda kuongea kuhusu nchi yangu. Hasa mimi nimekasirika sana juu ya uongozi. Hata Waswahili wanasema nyani akienda kukufa hata miti yote inateleza. Kiano kamata hii inateleza. Kiano kamata hii inateleza. Kiano kamata hii inateleza. Mwisho ni kuanguka chini na kugaagaa. Ila mtu anapita ya huruma anasema hii nyani kupeleka kwa nyumba mjaribu kumweka moto muone kama atapumua kidogo. William Samoei Ruto, uongozi yako umekuwa mbaya. Watu hawana kazi bila uliahidi. Uchumi imesoroteka. Zaidi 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 tujui kama tutauza hii nchi. Sababu hatuwezi ongea mambo ya nchi. Zaidi gharama imeenda juu. Kama ni mwananchi anahangaika. Ila mbunge tulichagua tulikuwa nafikia hata kutufanyia kazi huko na hata pale unamwambia chukua milioni 2. Chukua 20,000. Sasa ni biashara tena huko. Ama tumpeleka tufanyie kazi. Kitu ile mbaya unaona kifua mbele. Unasema lazima hii kitu ifanyike, lazima. Kama nione mbunge gani hawezi pitisha hii mswada. Hiyo ni kumaanisha unataka kuwaua. Sasa kama ni mwananchi tunataka ile serikali inatuua. Hapana, tumekataa. Sasa kama juzi ulisikia Mama Ngilu vile aliongea, alisema kama kazi imekushinda, omba msamaha na uende tu nyumbani salama. Sababu huwezi kuzinzia ati unakaa kwa kitu kama ni mwananchi afanya nini? Amekataa. Sisi wote tumekataa. Sasa unatuua na maskari. Hawa maskari, wacha nikwambie, sisi raia ndio tunawatetea. Bila sisi hamwezi kuwa kwa serikali. Haya, ili mumwambie mwewe makesi. Sasa bila mnatoa hiyo makesi. Na sasa askari mmoja akionekana tunamngojea hapa chini. Wabunge, mtume tuliwapeleka mnapeleka tumbo yenu, mnaona matumbo tu huko. Sasa ulikuwa mwembamba, tumbo na kama inakuwa kama karai, si ni karai, sijui ni tare. Sasa na zina unazidwa, huyu mtu alikuwa mwembamba juzi. Amenona, tumbo imetoka mbele. Haya, kutoka hapo sasa mnasema serikali haina pesa. Kitu cha kushangaza sana, unakuta hao wabunge saa hii wanajenga magorofa kubwa kubwa, mahoteli, maduka kubwa kubwa, masupermarket. Hii pesa inatoka wapi? Hiyo ni kumaanisha ni kuiba, mnaiba. Sasa kitu kingine kwa sheria ya Kenya itakuwa mzuri sana kwa pande yangu. Kwa nini nasema hivyo? Mtu akienda kuingia uongozi anatolewa mashtaka, ile pesa ameiba ndiye apate hiyo kiti. Unaona Ruto mle mlitolewa pesa. Gachagua. Kila mtu alitolewa hii ya security. Sasa mkitolewa pesa na mnasema serikali haina pesa. Na hii mlitolewa ni mawe ama ni pesa? Haya, kitu kingine mkiingia kwa uongozi kuna magavana wale wa zamani. Wale Ukur Yatani alisema pesa iko Kenya iko na pesa sababu nimepewa magavana. Waitolewa makesi na pesa Uhuru walikuwa na wakimbiza waliiba. Hao watu kesi yao irudishwe ndio nje waanze kutuliza. Ile pesa waliiba ni mingi irudishwe. Bila hiyo hata saa hii tukinyamaza saa hii tukiwaambia endelea, utashtukia tu kabla mwaka haijaisha watu wako State House sasa wametoka. Haija taleta aibu kwako. Ila kitu mzuri hao watu wale wako na mashtaka, wale wameiba watolewe kwa serikali. Haya, kuna hao watu wako na mashtaka kidogo kidogo, lakini wamesema koti imewatolea. Waende retrenchment, immediate retrenchment, waondolewe kwa serikali. Pesa ile bengo ilikuwa naenda irudi ikibaki kwa serikali. Ukikaidi amri, mimi nimekuambia yangu imeishia hapo.